Sehemu iliyopita kwenye The Party.
Mimi sio makalio yake mpaka nijue kila sehemu alipo. Baba, baba mwanangu. Kamishna, wameniulia mwanangu. Nitamuona ndotoni au macho kwa macho. Mahojiano yakaendelea kati ya polisi na watu wa karibu na marehemu. Na awamu hii ameitwa jirani yake Bobo. Huyu mzee anaitwa Kadri. Kadri akaulizwa alikuwa wapi kipindi sherehe inaendelea. Kadri anasema hakuwa kwenye pati kabisa, alikuwa nyumbani kwake. Inaonekana haujaguswa kabisa na iko kifo eh? Jamani, si ni kifo cha mtu mmoja tu, kwani ulikufa umati wote? Kwanza ofisa, nani atakufa? Jide akarudi tena kuhojiwa. Jide anasema mara ya mwisho kuonana na Bobo, Bobo alikuja kuchukuliwa na mfanyakazi wake ambaye ni Raf. Raf alipoulizwa anadai eti ni Bobo mwenyewe ndiye aliyemuita na akitaka azungumze naye, kitu ambacho sio cha kweli hata kidogo. Raf ndiye aliyemuita Bobo. Raf akaleta story za kuwapunguza watu kwenye kampuni yao wakati Bobo anasherehekea birthday yake. Bobo akamkatisha Rafu hizo story, akamtaka wadiskasi hata kesho, kwa sasa ni kupati tu. Bobo akafungua wine aliyopewa na Martin akajimiminia. Raf alipoulizwa kama anahitaji, Raf akakataa. Raf akamwomba Bobo amwelekeze choo kiko wapi. Raf akaelekea msalani. Hayo ni maelezo ya Raf, lakini Raf akiwa anatoa maelezo hayo alikuwa anajikuna kidonda kilichopo kwenye kidole chake, na Habiba kuna kitu akaanza kuhisi. Raf anasema walipokuwa wanataka kurudi kwenye sherehe, kuna jambo la kushangaza likatokea. John Paul, miongoni mwa marafiki wa karibu sana wa Bobo, akaanza kulalamika kwa Bobo kama kuna kitu hajapendezwa nacho. Bobo akamvuta John Paul pembeni wakayazungumze. Raf anasema hata alipoacha John Paul na Bobo, John Paul alikuwa akisikika akilalamika sana. Raf ikabidi arudi mlangoni kwa Bobo akachungulie nini kinachoendelea. John Paul alipoulizwa akakataa kabisa, anasema hizo kelele anazoziongelea Raf zilikuwa ni kelele tu za kumshangilia Bobo katika siku yake ya kuzaliwa. Ni vile tu Raf alishindwa kuelewa. Kitu mnachoweza kukihofia sio kilichotokea usiku huu, bali kilichotokea asubuhi ya leo. Na hiyo asubuhi anayoiongelea John Paul ndio hii hapa. Shuka! Nasemaje? Shuka kwenye gari yangu. Twende kwa huyo mshenzi wako. Kadri, kuna shida gani? Toka mbele yangu. Sitaki kuongea na wewe. Toka mbele yangu. Nitakufumua, nitakupasua. Siongei na wewe. Sogea, sogea. Bobo, sitaki kuamini kama ni wewe. Bobo, umempa mimba mwanangu baada ya kufanya kila kitu kwa ajili yako. Kweli Bobo? Bobo, huyu anaongelea nini? Sijui anachokiongelea. Sogea hapa. Unajificha nini? Ulikuwa unajificha alivyokuwa na kudinya. Sasa hivi unajifanya unajificha. Kwa hiyo ulimbinua, ukamdinya, ukamdinya kabisa mwanangu. Baba akalalamika, akajipasulia hadi chupa ya kichwa, akaapa kummaliza kabisa Bobo. Hii kauli ya kusema atamuua Bobo ndiyo inayomfunga hapa, kwa maana alitoa hiyo kauli asubuhi, jioni jamaa akafa. Mzee wetu akabanwa sana na mapolisi, lakini yote kwa yote akakataa kuhusika na kifo cha Bobo. Akaitwa mtoto wa Kadri aliyetiwa mimba na Bobo. Baba wangu ameenda, baba wangu ameenda. Ngoja kwanza, kipi kinachokuuliza kama wewe ndiyo mke wa marehemu? Huwezi kuelewa. Una miaka mingapi? 19. Dunia ishiwi maajabu. Baada ya hapo, maafisa wakaona katika maelezo ya watu wote ni kitu kimoja tu kinachofanana nacho, ni kumuona Motunrayo katika eneo ambalo Bobo alidondokea, na huenda sababu ikawa ni ile taarifa aliyoisikia asubuhi ya Bobo kumpa mimba mtoto wa Kadri. Shughuli ikaanza upya kabisa kwa Motunrayo. Kwanza kabisa, Motunrayo akakataa hawezi kumuua mume wake kisa kitoto cha 2000. Pili, Bobo sio mwanaume wa kwanza kuchiti. Na tatu, Bobo hakumchiti Motunrayo mara moja. Bobo alianza kumchiti Motunrayo na mke wa rafiki yake wa karibu zaidi, mke wa John Paul aitwaye Queen. Queen akaitwa. Queen anadai aliacha kabisa kudinyana na Bobo baada ya kutishiwa kuuawa kutoka kwa Motunrayo. Siku moja Queen akiwa anajikanda, Motunrayo akaja. Motunrayo akampa picha Queen zikimuonesha yupo na Bobo. Motunrayo akampiga marufuku Queen endapo akiendelea Kujisogeza kwa Bobo atazivujisha hizi picha. Queen akaomba sana msamaha kwa Motunrayo. Motunrayo akasepa zake. Motunrayo akapinga kabisa kumtishia kumuua Queen. Maafisa wakaomba ufafanuzi, inakuwaje anakataa kuhusika kumuua Bobo wakati kila mtu alimuona akiwa eneo ambalo Bobo alidondoka. Motunrayo akaanza kutoa mkasa wote jinsi ilivyokuwa. Wakati sherehe ilipokuwa inaendelea, Motunrayo akajaribu sana kumtumia SMS Bobo ajue ni wapi alipo, lakini Bobo hakuwa anajibu. Motunrayo alipoona muda unazidi kusogea na Bobo hajibu, akaamua apandishe mpaka juu kwenye chumba chao akaangalie kulikoni. Alipofika ndani akaanza kuangalia kila kona ya nyumba, akajaribu kuita lakini bado kimya. Akiwa anasikilizia simu akasikia glass imedondoka, ndipo kwenda kuwahi akavikuta vipande vya glasi tu. Bobo mwenyewe alishadondoka. Watu wanamuokoa kutoka kwenye swimming pool. Bibie akaishiwa nguvu. Sasa turudi kwenye mahojiano. Queen akaitwa tena ajibu ilikuwaje mpaka akawa na mahusiano na Bobo. Queen anasema ni kweli alikuwa anakutana na Bobo kimwili, lakini ni kabla Bobo hajaoa, na aliyowakutanisha na John Paul ambaye ni mume wake wa sasa, sio mwingine bali ni Martins. Martins na Bobo walibeti kwa kuwa John Paul ni domo zege, akiweza kumtongoza Queen basi atalala naye, na kwa kipindi hiko Queen alikuwa kwenye mahusiano yasiyo rasmi na Bobo. Tunaweza kusema Queen alikuwa ni kama mwanamke wa kumpunguzia utamu tu Bobo, kichupa cha Bobo kikijaa. Lakini John Paul akanogewa bila kujua hili ni danga la Bobo, akatangaza ndoa faster. Queen anapenda kila kitu kuhusu John Paul kasoro kwenye show za kitandani. Queen anasema Bobo hana mpinzani katika hili. Wakati Queen akiwa anahadithia hayo, Etim alikuwa anawaza kama ni yeye ndiye aliyekuwa anapewa huo utamu. Mbaya zaidi, hadi Moshood bendera ilishasimama. Etim akamuuliza Queen, je, John Paul aligundua uhusiano wake na Bobo? Queen akavuta kumbukumbu. Muda mfupi kabla ya birthday, John Paul alimfuata Queen alipokuwa akifanyiwa makeup na kufoka ni kwa nini anatembea na Bobo. Queen akakataa sio kweli, lakini John Paul alikuwa na uhakika na kile anachokiongea. John Paul akamtaka Queen avue nguo zake zote na hakuna kwenda kuhudhuria birthday ya Bobo, licha ya kuwa ni watu wa karibu na wanaishi kwenye apartment moja. Baada ya kuvuta kumbukumbu, huku kwenye mahojiano Queen akadanganya, akasema mume wake ambaye ni John Paul hajui uhusiano wake na Bobo. Baada ya Queen kutoka, akaletwa mfanyakazi wa ndani naye ahojiwe. Mfanyakazi akaambiwa aseme ni nini alichokiona. Mfanyakazi anasema punde tu baada ya Bobo kufariki alimuona Motunrayo yupo kwenye ofisi ya Bobo akiwa anatafuta kitu. Dada wa kazi alipomuuliza Motunrayo anatafuta nini, Motunrayo akamfukuza dada wa kazi. Walipomalizana na dada wa kazi, simu ya dokta ikaingia. Dokta akatoa ripoti. Inaonekana ni wazi Bobo alikunywa kinywaji chenye sumu ndani yake. Kutokana na majibu hayo, maafisa wakazidi kuamini huenda aliyeweka sumu kwenye kinywaji ni Motunrayo. Motunrayo akarudishwa tena kwa ajili ya mahojiano, lakini mahojiano yakiwa yanaendelea, Moshood akawa anakazania Motunrayo ndiye muuaji. Kiasi Motunrayo akapata hasira na kumpiga marufuku Moshood, kumtuhumu kitu ambacho hana uhakika nacho. Na kuhusu huyo mfanyakazi aliyetoka kuhojiwa, Motunrayo akamkana sio mfanyakazi wake, bali ni msichana aliyechukuliwa kijijini ili awe msaidizi wa mama Bobo na sio mfanyakazi wao. Motunrayo na Bobo hawakuwahi kuwa na mfanyakazi wa ndani. Na majibu ya swali alikuwa anatafuta nini kwenye ofisi ya Bobo baada ya Bobo kufa atayajibu mpaka mwanasheria wake akiwepo. Moshood akaamuru Motunrayo akamatwe atiwe ndani. Je, kesi ndio imeishia hapa wakati ni wazi Motunrayo sio muuaji na muuaji mwenyewe ni nani? Sehemu ya tatu na ya mwisho inafuata. Endelea kubaki nasi.
Heavy Movies.